Simba katika pita pita zao kuzungumza na washabiki na kuzindua kampeni yao wakasema hapana, aliyekuwa kiongozi wetu mwandamizi tajiri afu anatoa hela amezikwa huku ndo nyumbani kwake, marehemu Zakaria Hans Pope.
Asa kile ndo chuma mwenzako, chuma mwezio yule.
Simba akija kumpata kama yule, Simba anachukua ubingwa mara 20.
Yule sasa chuma mwezio. Ah, kabisa.
Sasa baada ya kufika kwenye ile kaburi bwana, bwana wamepiga dua pale bwana.
Ah.
Wasikiliza hapa. Msikiliza hapa mchungaji wa Simba, mchungaji Niva Mbaga, msikiliza hapa bwana.
Eh.
Msikiliza bwana mchungaji Niva Mbaga na madam mmoja hapa wamezungumza bwana. Wameomba sana bwana, wameomba sana bwana.
Yule madamu alikuwa anaomba.
Maana aliyelala hapa ni mtu ambaye alikuwa kiongozi wetu mkuu wa Simba Sports Club, alituongoza na kipindi cha mafanikio kwa miaka nenda rudi.
Sikiliza dua hiyo.
Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtoa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, likawa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote, pamoja na wanachama, pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia anakabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Ni mwaka wa furaha zaidi na zaidi kwa wanasimba wote. Tumekwenda kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo, tumekwenda kufungwa mara 5 mfululizo na watani zetu. Tunajua ye mwenyewe hiki kitu enzi za uhai wake hakuweza kukifurahia. Kwa hiyo leo tunakuja kuziwasilisha dua zetu mahali hapa. Tunaamini malaika wa Mungu ambao wanazidi kuisimamia kaburi hili watazichukua dua hizi na kuzipeleka penye kiti kile cha enzi ambako tunaamini baba yetu Zakaria ameketi mahali pembeni pale.
Bwana umesikia hapo bwana eh? Hiyo ni dua ambayo wana Simba walikuwa wakiipiga katika kaburi la aliyewahi kuwa kiongozi mwandamizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, marehemu Zakaria Hans Pope. Sasa lile jambo kila mmoja amelichukulia kivyake.
Eh.
Unalipata vizuri. Wako wanaosema sahihi, wako wanaosema sio sahihi, kila mmoja anasema la kwake. Sasa kwenye laini hapa nimemtafuta mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sawa, lakini pia aliwahi kuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Jamhuri Julio Tarantino Pereira Kiwero.
Kiweru.
Moja kwa moja yuko kwenye line kwa hivi sasa. Julio, ambacho amekifanya wanachama na mashabiki wa Simba na viongozi, wewe unatoa maono gani katika lile ambalo amelifanya hapo jana, wameenda kuangukia pale kwenye kaburi la marehemu Zakaria Hans Pope? Wewe unasema na mashtaka yamezungumzwa mengi sana bwana.
Mimi binafsi nilivyoona, kwanza nilisikitika. Of course kama watu mnataka kwenda sehemu kwenda kufanya jambo kama lile, walikuwa wanatakiwa watoke kwenda kama wana Simba kwenye family kuitaarifu kwamba bana, tunataka tuje kwenye kaburi la muasisi wetu ili kuweza kufanya dua na kila kitu. Lakini nimeona kama mama anafanya kama kushtaki, yani it seems like Hans Pope alikuwa kama vile kiongozi mkubwa wa dini au kama vile wanaenda kulia kwa Mungu au nini. No, that is not good at all. Wamefanya makosa, sio sawa. Yule ni mtu binadamu kama binadamu mwingine, ametangulia mbele ya haki. Walikuwa wanatakiwa Simba kuwaita mashehe kwa sababu wao ni wengi Waislamu, hata kama wako Wakristo, lakini wangeita na mapadri kama anavyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan anapokuwa na dhifa ya serikali, anawaita huku Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa pamoja na Mufti Sheikh Zuberi, lakini huku anawaita maaskofu, wanakuja wanatoa dua na wanatoa dua. Hiyo ndio inaswihi. Lakini unapokwenda kuna mtu anasikia kabisa anasema tunakuja tunasikitika, tunashtaki, wewe ulivyokuwepo tulikuwa tunashinda. Hiyo kusema kweli kidini wanafanya makosa, na sisemi kwa sababu naichukia Simba au vipi, nawapenda Simba, mimi ni mwana Simba. Jambo alilofanya, dhamira yao ya kufanya jambo hilo sio baya, lakini njia waliopita sio sadaka.
Lakini Julio, kukumbukwa marehemu Zakaria Hans Pope ni kwamba mpaka hivi sasa katika uongozi wa Simba hakuna mtu kama Hans. Sasa
Mimi nafikiri ni mindset zao wamezitengeneza labda pengine namna hiyo. Zakaria Hans Pope ni mmoja wa waasisi wa Simba, lakini walikuwepo wengi wakubwa kuliko Hans Pope. Leo unaenda kwa Hans Pope, kwa nini usiende kwa Kimwaga ambaye ndo alikuwa Simba namba 1? Kwa nini usiende kwa Ngonya? Kwa nini usiende kwa Muslim Babu Hemedi? Kwa nini usiende? Yani wako wengi ambao wako wenye Simba yao ya ukina nani Sharifu Latasi ambao watu wengine hata hawajui, lakini wao wamemuona Hans Pope ndio wakafikiria kwamba kimbilio la kwenda kuona kama Simba kwenda kwake na wakiomba ndio Mungu atatupa. Hiyo kufuru na jambo sio zuri. Wanisamehe kama watakuwa wamenielewa vibaya, lakini nasema kwa upendo kwamba kama tunahitaji dua tunafanyaga Simba. Wanachinjwa ng'ombe wawili watatu, tunawarehemu marehemu waliotangulia mbele ya haki, akiwepo marehemu kaka yangu Superstar Musa Kiwelo, ama wengine anaendelea, lakini kwenda kufanya lile walilofanya, of course hawakufanya vizuri sana, japo kwenda kutembelea kaburi ni jambo zuri.
inawezekana sawa, inawezekana viongozi ambao wako madarakani hawana majibu sahihi, na ndio maana na miss Zakaria Hans Pope.
Tatizo kwamba wanakuwa sio wa kweli na hawajui waitendee ni Simba na hawajui wanatakiwa wafanye nini, na ndio maana time nyingine wanataka makosa yawepo kwa watu wengi. Inafikia kwamba viongozi wa timu zote hizo za Simba na Yanga time nyingine kuipiga vita TFF iliyo chini ya Wallace Karia na Wilfred Kidao ambao wanafanya vizuri mpaka hapa tulipofika, lakini bado watu wa appreciate. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe hawajui njia za kupita ili kupata mafanikio. Lakini leo hii bado nizungumze upande mmoja kwa injinia. Injinia alianza kwa kubebwa uwanja wa Taifa, watu wakamwita mshamba, hajui mpira, lakini kaja kasimama kapita njia anazopita, timu imefanya vizuri. Lakini tukumbuke kabla ya injinia Simba tulishakaa miaka 4 tunaongoza na kucheza quarter final za Champions League, mpaka juzi tumefanikiwa kucheza finali. Kwa hiyo ni mipango tu ambayo ipo. Kwani wakati tunacheza finali na tukachukua kikombe, Hans Pope alikuwepo au alienda kwenye kaburi la Hans Pope? Hizo ni beliefs kwamba hiyo vitu vipo, labda kwa sababu wamekwenda mikoani kwenda kutembelea matawi ya Simba wakaona tuingie hapa tufanye hivi, ni jambo zuri, lakini njia wabadilishe siku nyingine.
Njia wabadilishe siku nyingine, si kauli yangu, ni kauli ya kocha Jamhuri Julio Kiwelo moja kwa moja kama hivyo ambavyo umetoka kumsikia. Mashitaka yamesikika katika kaburi la Zakaria Hans Pope, mmoja kati ya waandamizi kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ni kwamba hawaelewi wapi pa kushika, wakiamini kabisa pengine Zakaria huko aliko anaweza akawasikia wakapita na upepo wa neema kupata matokeo chanya na kuchukua vikombe.
Ndio aliondoka na funguo ya ushindi wala
Manake ndio ndicho ambacho kama unakwenda kunungunika kwenye kaburi, manake huku away, huku nje mmekosa mbadala. Hakuna kama Hans Pope Simba.
Kwa sasa hivi mtu ambaye mwenye kaliba kama ya Hans Pope Simba hawana kusema kweli, lakini anaweza akatafutwa au yupo, ila bado hawajampa hiyo nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho, kwa sababu Hans Pope unajua alikuwa ana tabia yake fulani.
Ndio anacho. Sawa
Hans Pope alikuwa anaweza binafsi yeye mwenyewe hata akalimaliza jambo, hata sometimes unaona alikuwa anaweza kusajili mchezaji akiamini mzuri, hata kama viongozi hawajatoa naniliu ruhusa, yeye anamsajili kwa hela yake, anamleta pale, anakuja kucheza.
sawa sawa,
Sasa tukija katika issue nzima hii ya washabiki wa Simba kwenda kwenye kaburi la Hans Pope na kuweza kuomba pale, nafikiri yani jambo alilolifanya, tuelewane vizuri, alikuwa jambo baya, lakini uwakilishi wake ndo ulikuwa mbaya kwangu mimi.
ndio. Yes, okay,
Yani kama unaamua kwenda kwenye kaburi la mtu kama vile
mkasafishe, mfanye ibada tu nomo, muondoke,
yani nendeni kwa nia hiyo tu.
sio kuleta malalamiko tumekosa vikombe.
Yani si tunaenda bana, sisi Hans Pope alikuwa kiongozi wetu na nini, amefariki. Kwa hiyo sisi Simba let's say tunatoka hapa siku fulani tarehe fulani tunaenda Iringa kwa ajili ya kuenda kumuombea Zakaria Hans Pope kwenye kaburi, na mkifika pale nyinyi ni kudili na kumuombea yeye, kwa sababu unajua unavyoenda kuomba kama vile kwenye kaburi kumuombea na kidini wanakuambia kwamba inampunguzia adhabu za umauti.
Ndio, yes, kwenye kaburi lake pale, ndio, na kumwombea tu, pumzika kwa amani mzee wetu. Okay, okay, adhabu ndio,
Umeelewa vizuri? Sasa mnavoenda pale vizuri kabisa, baada ya sasa muende katika lengo hilo la kuweza kumpunguzia adhabu ya mauti, nyinyi ndio mnamzidishia adhabu.
ndio, ndio, ndio. Acha bwana wewe Salum Nolela wewe, eh?
Kwa sababu kweli, kwa sababu unajua mpira unafika fahamu kwenye dini mpira ni nini.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa mnavoenda pale Baada mkamuombee yule marehemu ili apunguziwe adhabu ya mauti, nyinyi mnamuongezea adhabu kwa sababu mnaanza pale, sisi tumefungwa mara 5 sijui tunakuomba.
Ndio aendelee kupumzika kwa amani huko. Mara tano mfululizo. Yanamuhusu nini Zakaria hayo bwana, hayo bwana?
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa, yani hiyo maana yake ni nini? Yani mnaenda pale kwa hiyo mmefungwa mara afanyaje?
Ili uweje? Afu kama unakuja una kitu Salum Lolela wewe.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri lengo pengine lilikuwa zuri, ila uwakilishi wale, afu hamna mtu ambaye mimi kwangu karibu sana kama yule mwanadada wa pili.
Okay. Ah, bwana, bora mchungaji kidogo.
Bora mchungaji, yani kwa sababu yule wa pili alikuwa anaonekana kabisa kama
Mwaka utakuwa na mafanikio wewe. Yaani breki zimekata, kaweka gaga kitonga.
yani ndio ile tunasema kila saa tunataka tunasema nini kiki au content sehemu ambazo hazifai hizo kiki. Yani pale ilikuwa inatafutwa kiki, so mahala pake.
Yeah. Sawa.
Huwezi ukatafutia kiki sehemu kama ile. Yani ionekane tumeenda kwenye kaburi, tumeomba sijui maana sasa hiyo mwisho wa siku inakuja kama kichekesho sasa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yani tena mtani maana yake watu watacheka sasa.
Tumefungwa na mtani mara tano mfululizo. Tumekosa vikombe.
Umeelewa katika sehemu ambayo kwa mfano kama mimi ningekuwa ndio kwa mfano ndo mimi naweza nikamwambia basi sikilizeni bwana, fanyeni shughuli zenu.
Sehemu ya ibada kuna mdhaa.
Yaani Simba ilibidi waende pale kama lengo ni kumuombea Hans Poppe.
Ni kumwombea na kusafisha,
Liwe lengo hilo. Sio mnaenda pale sasa na ajenda zenu, mmeweka kamera muongee sasa nani mambo yenu, alafu ili muyalete kwenye mitandao huku watu waone kama content.
kuleta malalamiko.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa kuna mahala pa kutafutia hizo content, so misibani, so maeneo kama yale.
Ni kwamba Simba wamekosa pa kushika sasa, hawaelewi nini wafanye washabiki, na kutokana na kukosa vikombe mara nne mfululizo na kufungwa na Young Africans mara tano. Maanake kama hawako sawa, maanake kwa malalamiko yale kwa mtu ambaye tulishamsitiri miaka 4 nyuma,
Simba unajua Mbokile, washabiki wengi wanaamini
hakuna kama Zakaria Hans Pope.
yani kama Zakaria angekuwepo, wanaamini pengine wasingefungwa mara zote hizi 5 na Yanga, wanaamini pengine wasingekosa ubingwa mara 4 mfululizo, bila kusahau sasa wanasahau kwamba hata wao Yanga walishawahi kukosa ubingwa mara 4.
Ndio. Lakini Yanga walikuwa wanakosa ubingwa mbele ya Simba. Yanga hawana hela.
Ndio maana nakwambiaje,
Simba wana maokoto ya kutosha, Hans Pope Mo yuko pale.
issue ya kukosa ubingwa bado itasimama pale pale. Yaani Yanga itasemekana alikosa ubingwa mara 4.
Ndio.
Yaani haitojulikana kwamba kwa sababu walikuwa hawana hela yote.
Lakini sasa hivi Simba anakosa vikombe, hela ipo.
Ndio maana nakwambiaje, vyote hivyo bado katika
Uzito tofautiana, lakini kukosa ni kukosa. Lakini umekosaje wakati maokoto yapo?
Ndio maana nakwambia hizo zitakuwa sasa sababu.
Ndio. Ndio.
Ujue kwa mfano kijana wa miaka ijayo huko hauwezi ukaanza akiona hapa Yanga walikosa ubingwa mara 4.
Ndio.